Furahia michezo, tunatakiwa tukumbuke pia kuna maisha nje ya haya michezo, na Inuka Fund imekuja kutusaidia sisi kwenye uwekezaji. Mheshimiwa amezungumza vizuri kwa mapana yake, na ninaamini kama kuna maswali ambayo yapo basi tutapata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, kumuuliza tuweze kufahamu zaidi, kwa sababu uwekezaji huu unaanza na wewe pia. Unaanza na wewe kwenye level hiyo ya shilingi 10,000 unaweza ukawekeza ukawekeza ukawekeza, mwisho wa mwaka amesema kuna riba ya 12% ambayo unaipata. Kwa hiyo hata kama unataka kuoa sababu unawekeza mahari ta ta ta, mwisho wa mwaka unapata 12%, unaenda unafunga ndoa yako. Kwa hiyo sio tu kucheza, kutangaza na kuwekeza kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Asante sana Kao Godfrey, asante pia Simon Patrick kwa ufunguzi mzuri, na kama ambavyo mkataba umeeleza, makubaliano haya ni siri. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, ishini na mimi vizuri, kwa sababu mnajua udhaifu wangu, inaweza likatokea lolote. Kubwa, huu mkataba ni wa hela nyingi, lakini ni wa wiki mbili. Ni wa hela nyingi, ni wa wiki mbili. Mechi yetu ya kwanza tarehe 14 na mechi yetu ya marudiano itakayopigwa New Amaan Complex kule Zanzibar Jumamosi ile, ndio mkataba umewekwa kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo tunaamini kwenye kipindi hiki si tu klabu ya Young Africans itanufaika, lakini pia na wanachama, mashabiki na Watanzania watanufaika kwa uwepo wa Orbit Securities na product yao ya Inuka Fund. Kila mmoja akaelewa na akapata kujua katika kipindi hiki ambacho Yanga wanakwenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa, kuna faida pia kama mshabiki naweza nikaipata ambayo inaweza kuwa endelevu kwa maisha yangu. Naweza mkataba ukaisha kwenye kipindi cha wiki mbili, lakini bado ukaendelea kunufaika na Inuka Fund kwa muda wote ambao utakuwa unawekeza. Haya ni mambo ya Champions League ndugu zangu. Ukiwa unacheza mashindano mengine madogo madogo, mikataba kama hii huwezi kupata. Baada ya kusema hayo, twende kwenye zoezi linalofuatia la utiaji saini. Tuweze kusaini sasa rasmi mkataba wenyewe na waandishi wa habari waweze kuona.
Toa mkataba.
Na hapa ningeomba Simon Patrick uweze kutuongoza sambamba na mwanasheria kutoka Orbit Securities Eric Arkad, mwanasheria kutoka Orbit, na Simon Patrick mngetuongoza kwenye saini hiyo mikataba husika, na jambo liwe rasmi safi milele, yena yena nginja nginja mpaka mwisho.
Hizi ni draft tu. Una peni?
Yaani mtawekeza, watu watawekeza. Ndio mjomba. Watunza hela ndani, njoo uwekeze. Tunza hela ndani bibi. Mambo ya kibubu hayo, mambo ya kikamaro. Tunza hela kibubu upate faida. Njoo uwekeze Inuka Fund, baada ya muda mfupi na faida unapata.
Tobias, una sign? Utasign.
Na amesema mheshimiwa kujitoa siku tatu tu.
Mimi na wewe tutasign.
Si ndio bwana?
Una peni? Una peni?
3 days.
Yaani umependeza.
Pata kidogo changamoto, nataka kutoka. Mtoto wa shangazi kameza shoka, unakuja huko siku tatu. Unatoa kijumla chako unaenda Unina. Rama uwekezaji. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni zoezi la kusaini mikataba upande wa Young Africans na upande wa Orbit Securities. Na hii Securities jamani, sio kampuni ya ulinzi. Sije mkaenda kuandika Yanga ingia mkataba na kampuni ya ulinzi, sio. Ulizeni hapa. Ulizeni vizuri muelezewe. Maana mtu kashaandika Instagram saa hizi hapa. Yanga ya saini mkataba na kampuni ya ulinzi, sio. Sio ulinzi huo. Haya ni mambo ya fedha. Mchezo pesa huu. Unawekeza. Nimesikia pia watu wa matawi hapa wanataka kulipia ada yako ya wanachama, kutafuta hela kwa jumla shilingi 24,000 ni tabu. Kidogo kidogo unawekeza, mwisho wa mwaka ukifika unapata pasenti yako 12%, nyongeza nyingine, unalipa ada yako ya wanachama. Mambo ni rahisi kweli kweli yani.
Hii si logo Hot Stars.
Na jambo zuri katika hili jambo, katikati hapo iko benki ya CRDB.
Mama tutaigeuza hivi service page.
Benki bora kabisa, benki ambayo Watanzania wote tunaiamini. Ndio ipo katikati ambako fedha zetu zinakwenda. Bosi wangu mimi nimeongeza mwezi wa 8, nishaongeza na hiyo.
Asante sana Simon Patrick, asante sana Derek Arkat kwa zoezi hili. Kwa msimame kwa ajili ya picha. Funga vifungo kidogo. Pate picha nzuri kabisa. Mwanasheria wa Yanga.
Yeah, tunaenda mkono. Yes.
Pia na suti press leo Simon.
Sasa. Yes. Sasa. Sasa. Sasa.
Kabla tujakaa, zoezi linalofuatia ni zoezi la kukabidhiwa jezi ambalo mkurugenzi wetu wa masoko Ibrahim Samuel atatuongozea kwa kuwakabidhi na kuwakaribisha rasmi Inuka Fund kuwa wananchi.
Yeah, natosha. Ah, inuka fana.
Sasa ni rasmi, Inuka Fund ni wenzetu na tutadili nao mpaka Watanzania waelewe na waje kuwekeza hela zao.
Sasa. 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 Sasa.
Asante sana. Mheshimiwa, saizi yako kabisa hiyo.
Sasa yangu hii. Yeah.
Saizi yako. Basi ningeomba mketi. Wakati mkiwa mnaketi sasa, turuhusu zoezi la maswali. Ndugu zangu waandishi wa habari, tutapokea maswali machache kama yapo kwa ajili ya kupata uelewa. Tunapoenda kuripoti, mkiripoti vizuri. Karibuni. Kawaida. Karibu mheshimiwa. Tupate utulivu kidogo tuweze kusikia na maswali.
Mimi na maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, kwa nini Orbit Security Fund wamechagua Yanga instead of timu nyingine? Kwa sababu Tanzania timu zipo za kutosha, lakini kwa nini Yanga? Swali la pili, mkataba huu ni wa wiki 2 na ilikuwa ni kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa swali langu pia, muda huu unawatosha kiasi gani kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wadau wa soka kuielewa Orbit Fund na wao kuingia? Lakini vile vile kuna mechi ambayo inachezwa away Ethiopia. Wao kama Orbit wataitumiaje mechi hiyo kwa ajili ya kunufaika nayo kwa ajili ya kupeleka ujumbe wao kwa wadau?
Asante sana. Tumejitambulisha lakini wanatafuta mabalozi hao. Tambulisha wakujue.
Dickson Masanja kutoka Clouds.
Dickson Masanja kutoka Clouds, asante kwa maswali mazuri. Ndugu zangu huko nyuma nawakumbusha, tupo kwenye chumba cha mkutano waandishi wa habari na press inaendelea mbele. Hatupendi kusikia minong'ono minong'ono ya story. Tuwe watulivu mpaka jambo hili litakapomalizika. Nafikiri tungeanza kujibu haya maswali mawili alafu tupokee mengine. Na ile la kwanza kama litawashinda liachieni mimi. La kwa nini Yanga? Mimi ni
Kwa nikuruhusu uendelee nayo hilo.
Wewe ni mayazia.
Nakushukuru sana ndugu yangu Disco Masanja kwa maswali mazuri. Kwa nini Yanga? Nafikiri iko wazi. Yanga ni klabu kubwa, ni Yanga ni klabu ya wananchi, ni klabu ambayo iko kwenye klabu bingwa, inashiriki, ni kati ya timu kubwa hapa nchini. Kwa hiyo tunafikiri tukiwa na Yanga basi mambo yetu yatakwenda sawia kabisa. Kwa hiyo nafikiri iko wazi mheshimiwa. Bingwa wa Tanzania huyo. Muda kiasi gani? Yes, wiki mbili kwa kweli ni chache, lakini tunaamini kwa amsha kwa namna gani, kwa jinsi Yanga wanavyopamba, wanavyofanya kazi zao, tutaweza kuwafikia watu walio wengi hapa Tanzania kutumia mikutano na kupitia nyinyi kwenye media, tutawafikia watu walio wengi. Tutakuwa Zanzibar as well kuzungumza nao, lakini sisi zoezi hizi ni endelevu. Sisi tuna wiki 6 za window hii za kufanya kampeni nchi nzima. Lakini baada hapo hizi zoezi ni endelevu kuanzia leo na kuendelea kabisa miaka yote. Tutawafikia, tutawatangazia, tutachukua tumia njia mbalimbali za media kuwafikia watu walio wengi. Kwa hiyo wala msiwe na shaka kabisa. Asante sana.
Asante sana Bwana Godfrey Baraone kwa majibu mazuri. Umeridhika Dickson? Yanga ina mashabiki wenye hela. Kwa hiyo ni rahisi kuwekeza. Huwezi kwenda kuingia mkataba na mashabiki unga unga mwana. Watawekeza maneno, mpaka wekeze hela. Na Yanga hela tunazo, kwa hiyo tutawekeza hapa. Swali lako la namna gani Inuka Fund itatumia hii mechi ya kwanza ya away. Tunayo program hapa ya kuonyesha hii mechi kama tulivyokuwa kawaida yetu, kuonyesha hii mechi kwenye big screen, na tukio hili tutalifanya Pemba, kwenye visiwa vya Pemba siku ya Jumamosi. Kwa Kwa hiyo kutoka Jumamosi tutasafiri na wenzetu wa Orbit tukienda kuitangaza Inuka Fund kuanzia visiwani. Yaani tukitoka hapa tunakwenda visiwani Unguja, tunakwenda Pemba. Tukio lenyewe ambao tukio hili atakuwepo pia Mheshimiwa Rais wa serikali ya Zanzibar atakuwa ndio mgeni rasmi pale. Kwa hiyo tunakwenda kuipeleka Inuka Fund pale Pemba, tunakwenda kuizindua. Kwa hiyo tukiwa tunaangalia mechi na Watanzania waliokuja eneo hilo na ambao watakuwa mpaka tutawafuata mpaka majumbani, tutakwenda kuwapelekea elimu ya Inuka Fund na wataanza kuelewa kuanzia kule. Kwa hiyo tunaamini wawekezaji wa kwanza nchi hii tutaanza nao kutoka visiwa vya Zanzibar, kutokea Pemba na Unguja. Kwa hiyo kama ndugu yangu mwandishi wa habari hauna taarifa ya Pemba kimkakati, yani haujaalikwa mpaka sasa hivi, wewe ushaalika watu? Tuna safari ya kwenda Pemba na tutaondoka na waandishi wa habari. Kula kunywa juu yetu. Umeguna? Kula kunywa juu yetu. Sasa ukiona hujapokea simu mpaka sasa hivi, kakague subscribers uliokuwa nao. Swali lingine la tatu kama lipo. Tumeelewa? Haya, karibu. Ayoma Media.
Asante, mimi naitwa Alhaji Mkuta, naiwakilisha Ayoma Media. Swali langu ni kwa pande zote. Licha ya kwamba mkataba ni wa muda mfupi, kwa maana wiki 2, klabu ya Yanga tunafahamu ipo kwenye mwendelezo wa mchakato wa mabadiliko, na sehemu ya mabadiliko hayo ni kuuza hisa, na hawa wanatoa elimu kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini uwekezaji huo kwenye mauzo ya hisa. Pengine pande zote mbili zinautumiaje nafasi ya mkataba huu walau kuongeza elimu Young Africans kuchukua elimu zaidi kutoka kwa Orbit, kuona namna gani ambavyo wanaweza kujiongezea mkutanuka kuelekea kwenye mchakato huo wa mabadiliko kwa ajili ya kuuza hisa kwa wanachama wake.
Swali zuri Alhaji, na inazidi kutushangaza kwa nini Zai anasafiri kila siku na wewe unabaki. Akili unayo mdogo wangu. Mheshimiwa, hili swali mngelichangia hili upande wa Yanga na upande wa Orbit. Karibu.
Asante. Sisi kama Orbit Securities tunao wajibu kwa hiyo ya kuelimisha umma ni namna gani wanaweza kutumia soko la mitaji kuwekeza kwenye fursa zilizoko sokoni. Moja ya fursa hizo ni katika kununua hisa, kununua hati fungani na vipande vya Inuka kama hivi. Kwa hiyo tunapozunguka kote huku, hilo ni jukumu letu kuwaelimisha, ikiwemo na Yanga kuwaelimisha namna gani ambavyo wanaweza kutumia soko la hisa kutoa hisa kwa wanahisa wake. Kwa hiyo tunazungumza nao, tushakaa nao mara nyingi sana kuzungumza nao na namna gani tutashirikiana nao kuwaelimisha wanachama wake jinsi gani wakashiriki kwa kununua hisa za Yanga pale pindi itakapofika wakati umefika zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu tunalifanya kwa pamoja, na nafikiri Yanga wako kwenye mchakato wanaoendelea nao. Ikifika wakati watatuambia nini kinaendelea baada ya hapo. Asante sana.
Upande wa Yanga.
Asante sana, amelijibu swali vizuri kwa ufasaha, lakini kwa kuongezea kidogo, ni kweli klabu ya Yanga ipo kwenye mchakato wa mabadiliko na muda si mrefu tutaweza kufungua hiyo kampuni ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri na ambayo itakuwa ina hisa ambazo zitakuwa zinawapa access wanachama na mashabiki wa Yanga kuweza kununua hizo hisa. Kama mnavyojua, mnavyoingia makubaliano huwa mnajenga uhusiano, na huu ndio uhusiano rasmi wetu na Orbit Securities. Wamekuwa wakitushauri kwenye mambo mbalimbali na tumekuwa tukiwahusisha kwenye masuala yetu ya kimchakato mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi ni mahusiano rasmi. Itakapofika sasa muda tumeweza kupeleka hisa zetu DSE, maanake ni kwamba tutawatumia hawa hawa ambao tayari tumeshajenga nao mahusiano katika kutoa elimu ya jinsi gani biashara ya hisa inafanyika. Kwa hiyo umeuliza swali ambalo ni zuri sana na nakupongeza kwa hilo, kwa sababu ilikuwa ni moja ya faida kwa nini Young Africans imeingia makubaliano na Orbit Securities. Asante sana.
Sana. Swali la mwisho, karibu. Karibu, karibu.
Mimi naitwa John Leonard, natokea ZTV. Kwenye vitabu vitakatifu na vitabu vya dini imeandika kwamba tupo kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani wewe hapo uko Simon kwa ajili ya mtu mwingine, kwa faida ya mtu mwingine, wazazi, ndugu, watoto. Kama nyie klabu ya Yanga naona mara nyingi mnaingia mikataba na makampuni mbalimbali. Mnawaambia nini klabu zingine ikiwemo timu yangu Stand United ambayo iko Championship? Kwa nini nayo
Bwana Nyoni kutoka Star TV, nimekusikia na nimekuelewa swali lako. Kitu ambacho naweza nikaongea kwa ufupi kwenye hilo swali lako ni kwamba klabu ya Yanga kutokana na transformation yake imetoa fursa mbalimbali kwa wadau kuja kuwekeza, kwa maana kama wanataka kuja kudhamini waje dhamini, lakini haiji tu hivi hivi, ni kutokana na jinsi klabu ilivyojipanga na inavyofanya vizuri. Kwa kila mwekezaji au kila mtu yoyote mfanyabiashara anayeona fursa ya kutumia Yanga kutokana na Yanga ni nani sasa hivi. Unavyoongelea for the past 3 years, klabu ya Yanga ndio klabu ambayo imekuwa the most performing club katika ukanda wa East and Central Africa. Kwa maana yake ukianza kuangalia yale mafanikio ya Yanga ambayo imekuwa nayo kwa miaka mitatu mpaka sasa hivi mwendelezo wake mwaka wa 4, ni kwamba brand pekee ambayo unaweza kuaffiliate nayo kibiashara na biashara yako ikakulipa ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Songea United ni kuwashauri na wenyewe wawekeze, wafanye vizuri, wakisha perform watu wataona fursa, lakini huwezi kuona mtu anaenda kuwekeza katika timu ambayo labda inashuka daraja au iko mkiani, haitapata popularity. Lakini ukiwa product ambayo kila mtu anakuona pale juu na mafanikio, kila mtu angeweza kujiaffiliate na wewe akakupa biashara. Kwa hiyo ushauri wangu kwa maneno mafupi ni kwamba waambie Songea United wawekeze, wawe klabu kubwa Tanzania na wenyewe watapata fursa kama hizi.
Asante sana, huo ni ushauri kwa ajili ya Songea United, lakini jirani yetu hapo asije, wala tusizungumze. Tunakaribisha timu zote kasoro mtu huyu, yeye apambane na hali yake. Swali anasema imeisha, eh? Swali amekwisha. Nashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru pia meza kuu kwa uwepo wenu, na tumefika mwisho sasa wa press conference yetu ya hatua ya kwanza. Ningeomba tuwaruhusu muende mkatuandalie sasa taratibu nzuri, ili Jumamosi kwenye uzinduzi au kwenye jambo kubwa pale Pemba, watu na Watanzania watakaokuja wapate elimu nzuri na wengine waweze kujiandikisha hapo hapo waanze kunufaika na Inuka Fund. Asante sana.
Sasa shukrani sana sana. Shukrani. Sasa sasa sasa. Asante sana jamani.
Kama mtu yote akiongea mfungulie mlango aende nje, usiongee naye mara mbili. Humu ndani anatakiwa waandishi wa habari ambao wametulia. Balozi, nasubiri wito wenu. Kama mko tayari tuendelee ndugu zangu. Mko tayari eh? Sawa. Haya, habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeingia sasa kwenye press ya pili ambayo kitaalamu inaitwa nginja nginja. Hapa ni nginja nginja, mwanzo mwisho, hakuna kupoa. Pembeni yangu hapa ninaye mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans, kaka yangu Simon Patrick, na amekuja hapa mahususi kabisa ni kutoa ufafanuzi na kuielewesha umma, kuelewesha umma wanachama na mashabiki wa Young Africans juu ya sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Kwa wiki takribani moja hapa mmekuwa mkinisikia nikizungumza na nikitoa msimamo wa taasisi kwamba tunachohitaji kutoka kwenye jambo hili ni mchezaji atambue makosa yake na aombe msamaha basi. Lakini kama hatuelewani hivi. Sasa leo mkurugenzi wa sheria Simon Patrick amekuja hapa, na hii ndio sababu hata mimi sijaenda Ethiopia, sababu napenda Nongwa na jambo hili nalitaka. Atakuja leo kuwaelezea A mpaka Z, A mpaka Z ya sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, na ataeleza position sasa ya club, na hapa ndiyo mtajua umuhimu wangu kwa nini nilikuwa nasema tu tuombe msamaha yaishe. Atakuja Simon kuelezea sasa sakata lote, na ataeleza sasa position ya club sasa.